Mimi bwana mke wangu nilichokuitia hapa. Shika mke wangu.
Nini tena mume wangu?
Hiyo bwana mke wangu mimi nimekaa nimejifikiria. Hiyo bwana ni talaka yako. Hiyo mke wangu talaka yako. Hiyo talaka mke wangu.
Misali mume wangu umeamua kunipa talaka, mimi nimeipokea kwa mikono miwili, kwa sababu hata siku tuliozeshwa tuliambiwa tukae kwa wema, nataka tukitaka kuachana tuachane kwa wema, sio kwa maugomvi, mafujo nini, hakuna kitu kama hicho. Hata kwenye dini hakiruhusiwi, kwa sababu tumeishi mimi na wewe kwa wema, hatujawahi kupigana, kugombana, lakini leo umejisikia kwamba mke wangu namuacha.
Ndio.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho inabidi wanaume wote waige huo mfano. Haki ya Mungu, mume wangu una busara sana. Mimi bwana nimeipokea. Nimeipokea kwa mikono miwili.
Hii. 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 Haya, unakwenda wapi?
Jamani, naenda kwetu. Kwani wewe tukio ulilofanya ndani ya dakika 5 wewe ushasahau? Basi umenipa talaka wewe. Haya, ukimpa talaka mtu unategemea anaenda wapi?
Mke wangu kweli nimekuacha. Na maana hata kuninyenyekea uninyenyekei. Huniulizi. Mume wangu kwa nini umeniacha? Mimi ninavyojua taratibu mtu akigewa talaka bibi, lazima usikie mume wangu, nimekosa nini mimi? Jamani, angalia tulipotoka, toka miaka hiyo na watoto nitawapeleka wapi? Haya, wewe mkavu ndo kwanza umechukua talaka, umeingia umechukua begi. Haya kulikoni?
Kumbe ndo lengo lako nilie. Baba, mimi siwezi kulia kwa sababu kwetu sijaua. Umenipa talaka naondoka nyumbani kwetu. Hayo mengine tajua baadaye. So mimi niachwe nipige mikelele, unataka kila mtu ajue kama nimepewa talaka.
Ha.
Umenipa talaka, nimechukua utaratibu wangu, nimechukua begi langu, mtoto wangu, naondoka nyumbani. Sasa unaniuliza leo vipi? Ulivyotoa hiyo talaka ulitegemea nini?
Ah, hii kweli kali. Ilete hiyo talaka. Ilete hiyo talaka. Hebu isome.
Ama kweli nimeamini duniani kuna watu wengine vichwa vyao haviko sawa. Ulikuwa unamaanisha nini labda?
Niko na kutesti tu mke wangu, niangalie moyo wako na roho yako jinsi ilivyo.
Ah, umegunduaje?
Kumbe utestiwi.
Yaani wewe unanitesti mimi?
Niangalie kweli una upendo, unanipenda kweli, tunapendana. Na nimeona kweli hapa kuna ulaki sababu haiwezekani kweli wewe hata kulia, hata kunyenyekea, hata kusema mume wangu nimekosa nini wewe.
Kwa hiyo ulitaka nilie?
Mimi nimekwambiaje mke wangu, sikujaribu tena. Yaani sikujambishi tena, bora nijambe mimi mwenyewe. Akiwa sikujambishi hivi.
Sasa kwa taarifa yako ile begi lingepokelewa nyuma.
Hilo nalo neno.
Kwa sababu wewe unaniacha mtoto mzuri na shepu yangu na sura yangu, unategemea nini? Unafikiri ningepata shida? Ulivyozoea wewe watu wanaenda ustawi ya jamii wanaenda wapi? Mimi singeenda ustawi ya jamii, singeenda wapi?
Wala hichi kibanda singetaka tugawane.
Hata singekuwa na shida nacho. Shepu na sura na alafu unaletea masiara.
Na mimi niko na testi tu.
Unavipo kujamba kati unaalisha? Allah. Vipi?
Twende ndani mke wangu. Lete begi. Twende baba, twende. Isije taka tena ikajiandika yenyewe bure nikako.
Sasa unafikiri ingefika nyumbani? Ah, nilipanga miezi 3.
Hey.
Enda ishaisha ndo naifikisha nyumbani.
Kwa hiyo tena kwa sio mke wangu tena. Mpaka uleo uachike.
Ungekoma.
Twende mzigo huo tena. Twende.